Sura ingine tusome gani? Suratul Masad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Okay, barabara. Sura hii ni sura ya AlMasad doa. Suratul Masadi ishkilile Makka na ishkilile wakati maanaye wa Abu Lahab gafilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sura ni kwa dani tabbat yada abi lahabin wa tab, maana tabbat khasarete, yada abi lahabi mikono ya Abi Lahab, wa tabba nako khasarete kasana kurudilo hapa, maana tabbat na kuyapizoa mikono ya na khasarate na kwa dua tabbat yada abi lahabin maana ya na khasarate mikono ya Abi Lahab chimaiza dila wa tab na kazalila khasarete, maana yakanda ni kuyapiza ni dua ya pili ni kuhadoa kwa zalila ipatikene. Iko hadithi al-Bukhari wa Muslim pokela Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala hadire lamma nazalat wa andhir ashirataka al-aqrabin katika suratu Shuara muda ishkililo aya hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam panze ya Safa vile wantu hadi ya bani Fihrin ya bani Adi wa vile khabira za Qureshi mpaka ukomangene. Basi muntu ichiwaye khadiri kuya bako chimtuma antume chimtumokiwa message ni niyo. Basi Abu Lahab chia na Makureishi mtume chiwaambiga araitakum law akhbartukum anna khaylan bilwadi turidu an tughira alaykum akuntum musaddiqi, waambie na kuona aina mbigani chiwaamini khambie kwa ziko farasi ziko kakalogani zinakuya khimpigani zita khingila werero ntakuna amina. Waambie eza lila naam ma jarabna alayka illa sidqan, hashkujariba illa lila kakako. Basi chawaambia fa inni nadhiru lakum baina yaday adhabin shadid, mina khindigha adhabu shadidi. Basi Abu Lahab jihadda tabban laka saira al-yawm, maana khasara ndako akhiri wa munti alihadha jamaatana weshkumanganishizesi hapa kajabu hii, maana sio jabu ya maana hii. Basi tishkila sura hiyo tabbat yada abi lahabin wa tab, tishkilo ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, pesa ze zainazo haskumdekhera chintu maana hazimsaidi, wa ma kasaba naye kasbeto. So sami hadiyo maana tabbat yada abi lahabin hiyo ni kama dua iguke na kuapizoa, watabba ni khabari information kwae zalila khasarete. Basi marie na wanawe hamkhadiri kumdekhera adhabu ya mujitu kumrebega jishkila na mujitu na muadilile mwambie sayasla nara dhata lahab, takingia katika mulo inayo ibebe takingia mulo mkuu maana wa mraatuhu na mukewe hamalat alhatabi, mukewe inayechivla Ummu Jamil mama wa msura okushtukua sikunyi wako azimumiwa chilatia katika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata kumdiba. Basi mujiru chimtarbishiriza na alkambaga ilo katika shingo ye fi jidiha hablu min masad, tahtilo kambaga la masad. Masad maana ni fiber hiyo ifanyiza twisted na mujitu takfanya jisio maana shingoni kake madamu ifanyo jabuzie. Basi hiyo kila sura hii bakoshikilile ntasa Abu Lahab kufa na mkeo wako hai na mujitu hadi kwa kuadhibu muloni kwa sula kumkadhiba mtume ambo kufanya siasa mape sula kwa dani sula kwa wasilimiga tu sula khsilima sula mtume sa sura hii nakifanya iwe ishkiza sura isa sichisilimiga takhadraki chaadhiba sura khadra kwamba mtume maana basi sio cha ina kwenye kwa Qur'ani yako ni wanafiki tena, lakini waiza khadira kufanya challenge kama hiyo maana mujitu ya kintu cha aina hiyo tako mtu takadira kubadila kaka sura hii fahamua maana suali za watu huzo wahadani kakhsani Abu Lahab kupigwa inai hapa.
Maana hapa mbe yakanda inze muqabala nyonyezo, maana opposite Abi Lahab na mkewe. Maana mujitu mdhukuru la Abi Lahab ka ina ya ina ibilwa mambiga Abu Lahab, lakini muke dhukurila ka chintu chaha ibilowi adila mukewe ntakupigwa inai ntakwadoa Ummu Jamilin. Iyo kwa hadila Abu Lahab hapa inao faida ntatu. Maana muntu chivilwa ka kunya yake ni kama heshima, ni kama sharafu. Isa wecho awe inayo viloa jihadi tu inayo viloa Muhammad, lakini maana viloa Ismail. Muntu chokuvila Abu Ismail huwa na heshima mtu oyo na kusifa Abu Ismail takuvila kainayo. Abu Lahab kasani kwa heshima waye kuvila ka Abu Lahab, maana yeye nitakuwa nakusifua ba, lakini ndiye kasaba iyo kunya yake imo ishara ya adhabu. Abu Lahab maana albebe bebe amulo wawaye. Ya pili, faida ya pili ni kwa aina sula kudhulishwa zaidi tomolela ina ya kunya hapo tomolela ina sura vilila, lakini kapapo na kudharauwa maana inaye ba ina matando inayo jisa Qur'ani mahala dila dhuq innaka antal azizul karim, maana umuntu kuvila ina sura lakini akona kuadhibiwa. Hiyo ni katika mubalagha. Ya tatu hiyo ina ya aichi biloa Abu Lahab, ya vile Abu Lahab tu batanao baina ingine tanao ismu alam tawanayo, lakini wanao kunya, lakini ipokela mahala mape so mashuhuri kwa inaichi vile Abdul Kaaba, lakini mashuhuri ntoka kwayo inawikano zaidi kwa hiyo inaye ni Abu Lahab. Amri ya pili ni oyo mkewe kwa kharshiza hapa. Ta faida gani kwa mkewe kharshiza hapa? Yakandra yo inaye ni isura haikhadiri kufanana na adhabu mujito sakichiwisha kwa umukewe kuadhibiwa. Isa cho aina vile Umu Jamil mama wa msura itakuwa is not going haifiti katika context hii sigha hii ya adhabu, madamu inaye ni sura itomela Abu Lahab inaye ni wovu dhukurila. Ya pili, ada ya Waarabu hawasuli kupiga ina ya muke hukharsha dhukurilo Ibnul Juzai mahala mbagi katika tafsirie Qur'anini ntakuviloa muke kainaye shukwa Maryamu, na iyo nkasaba manfaa kudhukurua maanawe Isa ma Isa ntawanayo baba. Ya tatu, muke humrasha mubli tuye, maana muke ukontini ya mubli kasa hiyo hadila mukewe hadila mubli kasaba ndiye o muke huo na take care of him of her, sorry, he takes care of her, na o mubli ndiye humnangalo muke maana na mas'uli ndiye, lakini sio kwa ndiye hu intakusudiloa kwa o muke inaye tunakupigua kasaba maana mubli ndiye mkontrolo ambo mdarawo sio jisio, lakini kasaba madamu muke ukontina mubliwe huwa da muke mtu fulani wadoa sheria ni jisio. Baade o mubli ni mas'uli kumkirima mukewe na kumhafidha. Isa chidukure iyo ada ya Waarabu. Waarabu hawasuli kupiga maina wake, muntu hasuli kupiga ina mamaye, kupiga ina mbuje suka kwao ni ari na kujera, lakini kasaba nasulam dora tu nijisio. Basi al-asli muke kudoroa kistiroa kuhafidhiwa muntu kushika masiri iwe yao. Isa muntu wana masiri chambilo anambia ina mbujo ambo anambia ina mukeo ahadi kwa kuna masiri na mhafidha na protect, lakini cho itushe haja muntu kupiga ina mukewe haidibi cho haja kama isa kaka sahih dhukurila Amr bil As radhiyallahu anhu mambe Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabbu nasi ilayka, wewe mpenda nani katika watu? Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haja hadi Aisha ishipatikana haja haidibi, lakini mtu yemenewe tu si koto koda koda wami mkewa ni fugani kambia watu, hiyo sio tabia sura, sio katika ada za Waarabu. Na ada hizi za Waarabu Qur'ani ifanyize support ifanyizo mara Qur'ani kila huwa ni ada mapi za Waarabu sura Qur'an nayo huwa inakuaida, lakini ichoitushi kwa haja kupiga ina mkeo haidibi hasule kujera. Mfano tu umuzita na mkeo, mfano tu watu wanafanya maslaha isa wazee na kodha kodhoa hapo jihada wa mkeo fugani mi humpenda Hapo haidibi kwa haja dhukurilo, lakini bila maana uza suali haidibi sio na akhiri ya sura hii takureba hapa hachisi chinakuona qul wallahu birabbil falaq birabbin nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Okay, barabara nakaanza yana. Okay, suratu yaqul Allahu ahadun tusomeo hapa. Sura hii maana vile suratul ikhlasi ni sura ya ikhlasi, maana khalisi. Sura hii mujitu fanze ruhi khalisi, maana kodhe ya ruhu yetu yepeke maana. Na sababu ya kishikila sura hii wako mushirikina amba Mayahudi ambe Mtume sallallahu alaihi wasallam chisifie mojo sif lana rabbaka, chisifie mojo ichishikizwa sura hii qul waambige nakubaramishwa Mtume na kubaramishwa umma. Huwa Allahu ahadun, huwa maana ni dhamiru sha'ni karka wenye kuirabisha, na lafdhi Allahu ndiyo habari, maana huwa Allahu ni mujitu, ahadun ni moi, mujitu ni moi, ni pweke. Allahu samadu, mujitu ndiye kusudiwa maana haja, ni jumla mustaqila na ni jumla nyingine. Allahu mujitu, as-samadu ndiye kila haja, ndiye sayidi na ndiye kila haja hukusudiwaye. Isa o muntu anene mkodheo ni pweke na ni muntu mkuu, maana ntanayo muntu mfanano naye wala mshirika, ni pweke ka ukuwe na adhama yake. Na as-samad maana chintu hadila ni maana muntu sifuze kamili, makhluq wote huwa wanamhitajaye. Ipokela ka Ibn Abbas radhiallahu anhu, as-samad humaanisha kamili ka ilmuye, kamili katika uhalimu wake na izia yake na kudra ye, na maanisha ni haihitaji wantu, ntana haja na makhluq, ni kamili. Na katika tafsiri nyingine ni kwa maana as-samad huwa alladhi tasmudu ilayhi al-khalaiq fi hawaijiha, ni uje makhluquhum kusudiwa ka haja zote zao, maana yahitajiwa yahitaji watu. Lam yalid wa lam yulad, yentakuzaga, wa lam yulad wala ntakuzalowa, maana ntakuzaga ntana haja maana walam yulad wala takuzalowa, walam yakun lahu kufuwan ahad, ye ntanayo maana muntu fano naye, tana muntu fano naye, kasabu o maana huwa natukula kamzegewe ni chigawa cha mzegewe. Isa Mtume hadigo innaha bad'atu minni, maana inakoda Fatima lazigemi na oyo maana muntu humzaa kasabu haja nasula saidoa ambo kupata nasabuye kanrambege, lakini mujiru hana haja hiyo. Na mujitu dhukurile mahala ingine hadi anna yakunu lahu waladun walam takun lahu sahibatun wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim. Basi oyo maana ambaye muntu sio na umuke kwani sio na maana, na mujitu ndiye kila chintu unzigo, na kila chintu hachidangamani na mujitu, chiko separate naye. Kasa hiyo lam yalid ila kwa ahadi lam yalid na kwa refute group tatu hapa. Wakanda ni watu mushriki, wa pili ni Mayahudi, watatu ni Manasara. Kwa sababu amushrikina wafanyize malaika kwa kuwa ni wanashike wa mujitu wafanyizo wadi malaika na wanashike wa mujitu. Mayahudi nao wamfanyize Uzeri mana mujitu, Manasara wamfanyize Masihi Isa bin Maryam mana mujitu. Mujitu chokadiba kamara chadenta kuzagaba ndiye maana ya mujitu manzo taku kablaye chintu, maana hazalowi mujitu takuzalowa kasana ndiye kwa manzo taku kablaye chintu takuwaiza kuzalowa. So walam yakul lahu kufuwan ahadun, taku muntu sawa sawa naye, maana taku chintu sawa sawa naye kasifuze na kadhatie. Na sura hii Mtume sawa salam dina fadhila ni thuluthi ya Qur'ani, huwa ni kama thuluthi ya Qur'ani.
Muntu chisoma kasaba maadamu chirudia karka saga mara ntatu. Isa hadi maana hiyo ni thuluthi ya Qur'an, lakini haisimami bosto hii. Ni kama thuluthi ya Qur'ani, lakini haisimami bosto ya Qur'ani nzima. Ikakhsani ichiwawe some karka alhamdu qul wallahu mara ntatu, karka saga chisoma qul wallahu mara ntatu, takhadira kula tafataha ukhadiri tuyati qadami Qur'an some nzima iba qul wallahu some mara ntatu na alhamdu yi muranike ai khadiri ni kathawabu tu, lakini haisimami bosto ya Qur'ani nzima ye. Ni kama some Qur'ani nzima ye, lakini la tujzi. Na su ajabu chintu kwacho ni sawasawa na chintu na la yujzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni kama la siohori nafsi ne kaka Banu Ismail ambo wana Ismail, lakini muntu mudai ambila tuma kafara chambila tuma kafara shingo ukhadiri kusoma hiyo peke, lazima kumera shingo kutuma kafara. Sio ni sio sura hii Mtume sallallahu alaihi wasallam chisoma katika rakaa ya pili katika suna ya la kuja na suna ya fijiri na rakaa mbili za tawaf, rakaa kanda isoma al-kafiruna na chisoma qul wallahu katika witri kasaba ina ikhlas hapa ndani. Sura ya pili ni Al-Falaq. Chisomeni Falaq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Isa suratul Falaq hii ni sura maana Al Falaq ni sura maana ya kulawa wego yo Al Falaq. Na mujiru hadiya qul a'udhu birabbil falaq, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam qul hada a'udhu na kinga magani birabbil falaq, mujitu maana hutomo falaq. Mekane kwa hadithi hapa ni kwa hadithi Uqba bin Amir hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi takuona aya zishikiliza masiku aya hashkuona mfano we aya kama hizi hashkuona mfano we hadithi qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas ni katika Sahihi Muslim dhukurilai maana nitaku mfano we katika muntu kingila magani. Mtume sallallahu alaihi wasallam udaicha nduku ya kila masku kumanganya mikono ye kafu zake numa shtufiga ruhu ye qul wallahu ahadun na almuawidhataini izi shtufiga ruhu ye shpangula maungo chanza chitani na usowe na maungo ye mara ntatu. Sahih Bukhari pokelei. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwaye na kuona na kishtaka chisoma na dibu mape ulazo chi soma i muawidhateni i na shtufiga ruhuye wayamfuthu hadila isa yamfuthu ni muntu kuvuzia ruhuye lakini abamoi kwa mumate abamoi kutufia ruhuye pu lakini chimate mape huwamo hiyo nafthi ni chintu kwa mumate lakini nafthi ni kuvuzia hiyo peke shpangula ruhuye na muntu chwa ahliye be maridhi nao chimtufiga basi hii ni muttafaqun alayhi. Isa hiyo suratul Falaq tafsiri ni jisai. Al Falaq maana ni fijiri kula wegu maana ni jisiyo. Al Falaq al-isbahu ni kula wegu maana sho. Qul a'udhu nakinga maghani birabbil falaq mujitu tomewegu min sharri ma khalaqna sharri ya unzigo maana iwe ninga maghani mujitu kila chindu sharri isa ka jumla hadila shari zote. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba na sharri ya masku ghasiq ni masku na magani mujitu sharri maana ya masku icho ingie kwa sababu masku ni minza na sharri huwa zinakuwa nyingi. Isa tena ghasiq ni chintu hufiniko lakini hapa nakusudula masku idha waqaba cho ingie. Wa min sharri nafathati nako sharri ya masahira Au hufungo mikambaga huvuzigo vuzigo tufio tufio ka nefu na mate andiko maina mashaitani shari yao na kigama magani. Lakini hapa na wabli wamo hususa hera wake wopeke, lakini hiyo jumla ya nafathati maana ni kama wake na umalata, lakini wabli bawamo wabli wamo sisi kasante dhukuru la kasiga ya wake. Wa min sharri hasidina, shari ya hasidi idha hasada chawaya hasudige. Isa hasidi ni muntu kufanyani, hasidi ni muntu kahata menziwe khpata kheri chamenye menziwe pete jabu sura we na kahata ka kalbio, hiyo ni hasidi daraja kandra. Maana daraja kandra the lowest, numa iko worst hasidi movunto. Hasidi movu hukahata menziwe kwa na kheri na khochi maiza sula kheri hiyo inavuke na tobe pachintu icho fanya muntu menziwo jahade tu na umana wentu na maana wecho awe na khikiriha menziwo kwa na umana we ni hasidi chiwa awe na sula muntu oyo na hata kwa muntu ona umana na khona sula muntu ona mtowe maana we basi itakuwa we ni hasidi zaidi nto takuo. Isa i sura hii chete faida hizo maana iko kwa kila chintu cha shari chinakinga mujitu na chondolele na chibaidishize kila shari sio na mifano ya zintu za shari maana ni masku iko hadithi Mtume saa salam hadi angalemezi hadi ya Aisha tu ista'idhi billahi min sharri hadha fa inna hadha huwa alghasiqu idha waqaba. Maana mezi ni alama ya masku ingia magani kamujitu na chintu ichi maana ghasiqu idha waqaba. Basi sura nyingine Suratu Nasi, sura ya wanadamu nijisa isapa qul a'udhu birabbin nasi hadi moja nakinga maganika o unzi wa wantu maane udabiru amri ya wantu kila chintu. Maliki nasi ndiye huwa milko wantu katika rububia yake. Ilahi nasi ndiwo muntu wa wantu maabudigo ka haki. Min shari alwaswasi ningia maganika mujitu na kiingio na shari ya waswasi. Isa waswasi nani? Ni shaitani alkhannasi au fakato maana hichi chimuntu ida a'udhu billahi minash rajim ifakatiga waswasi ni shaitani alladhi yuwaswisu fi suduri nasi, utoa waswasi katika hewesi za watu. Maana ufanya ni waswasi jabu mbovu kufanya sura kufanya penda kufanya jabu mbovu khairi kufanya mbovu ye kufanya hata khairi lakini chwa wingi hadi a'udhu billahi minash shaitani rajim huruda chinume ye ufakata ni khannasi ye weche mdhukura mojo ye huruda chinume. Mahali gani hutia waswasi? Mahalampi hutia fi suduri alkhalqi maana min aljinnati wan nas, maana hutia waswasi majini bana wantu hutia waswasi. Isa tena alwashwasha nao ni waswasi maana ni krasiaha za shetani wa majini min al ni kakasi maana ni silaha za shetani wa majini na muwashwasha nayo iko waswasa na washwashwa. Waswasa ni waswasi shetani ya jini ndiyo kutoa waswasi, lakini washwasha ni muntu madamu shetani oyo waswasi zaye kutoa vile waswasa uvila washwasha maana kwa muntu mape na kufanya na kupa fikra enda fanya jambo mbovu na kutoa waswasi muntu o na kutoa ayo washwasha huo kwa sababu o ni insi maana yo kama shetani ya insi na mashaitani ya majini mashaitani ya majini kutoa waswasi.
Ama mashaitani wa insi maana mashaitani wa wanadamu mudawu khambi wa mikodhi usulo kufanya wafanya kalta huwa wanakutia washiwasha.
Na hii ndio itakuwa akhira ya darsi.